Hakuna mwingine kama wewe. Wewe Mungu Baba yangu, nakuinua na kuabudu.
Baba, ninakushukuru kwa uwepo wako, kwa nguvu zako, kwa rehema zako Bwana. Umekuwa mwema kwetu asubuhi ya leo. Sante Bwana kwa neno lako ambalo unanena kunena nasi siku ya leo. Tunakuabudu Yesu, tunakupa sifa Bwana Yesu. Tusaidie kusikia sauti yako. Inua mioyo yetu Bwana, tubadilishe Yesu. Tunasema asante kwa uaminifu wako, tunasema asante kwa uzuri wako. Pokea sifa Bwana, pokea utukufu kwa jina la Yesu. Tumeomba na kuamini, na sote tuseme amen. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Basi naomba ukae tu chini na kukaribisha kwa jina la Yesu popote ambapo ulipo. Kwa wale ambao wako kanisani, tuko Abundant Life Center Taveta, Kenya. Jina langu Mchungaji Samora Kitengi, na kuja live kwa Facebook page, na pia tuko katika ibada na washirika. Kwa hivyo leo nakukaribisha, kuna neno Mungu ambayo liko nalo kwa ajili yako, na naamini ya kwamba kuna kitu atazungumza nawe kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ujumbe wetu siku ya leo is that your present condition is not your final position. Your present condition is not your final position. Ya kwamba hali unayopitia ama hali ulio nayo leo haijamaanisha huo ndio mwisho wa nafasi yako. Hivi ni vitu viwili tofauti. Na leo nataka utoke hapa, hata kama una shida kiasi gani, hata kama una changamoto kiasi gani, nataka uelewe ya kwamba una utofauti wa hali yako na nafasi yako. Na mara nyingi shetani hutaka yale tunayopitia yatufanye tusahau sisi ni kina nani. Are you getting the point? I will show you the importance of you recognizing your position in God. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuanza kusema hivi ya kwamba your condition is what you are currently going through right now. Tunapoongea kuhusu condition, tunaongea kuhusu hali ambazo unapitia kwa sasa. Na kila mtu yuko na condition yake. Condition zetu hazifanani. Tunaweza tukawa tunaishi kwa nyumba moja, lakini kila mtu ana hali anaipitia. Tunaweza tukawa sisi ni mandugu, tunaweza kuwa ni madada, tunaweza tukawa sote ni wa kanisa moja, lakini kila mtu anapitia hali yake mwenyewe. So everybody has got a unique condition. Kila mtu ana condition anayopitia. Kwa hivyo usianze kufananisha hali unayopitia wewe na hali ya mwingine. Maana mara nyingine utaanza kuvunjika moyo, kwa nini mimi napitia hili kwa fulani hapitii hili? But I want to say that our conditions are unique. Sema, my case is different. Hebu sema kwa uzuri na kwa sauti, my case is different. Regelea tena, my case is different. So your condition is what you are currently passing through. Kuna hali ambayo unapitia sasa ambayo imekuwa changamoto kwako, ambayo imeleta upinzani kwako, ambayo inakufanya moyo wako uwe chini na usikie kama ambayo unalemewa. And your condition can be one, can be your sickness. Kuna watu ambao wanapitia magonjwa na miili yao haiko kwa afya nzuri kwa sababu ya jinsi wanasikia. Nataka kusema hivyo ni kwamba hata hali katika ugonjwa wa mwili wako, that is a condition. So your condition can be a sickness.
Your condition can be failure. Inawezekana kuna hali umepitia ya kushindwa, kuna hali umepitia ukaona kwamba kile ulichokuwa unakusudia kufanya umeshindwa kukifanya. I want to say that is a condition. Your condition can be rejection. Kuna watu ambao wanapitia katika hali za kukataliwa, either kazini, either katika jamii, ama katika mazingira, vitu vimewakataa, wanapitia through rejection. So rejection can be a condition. A condition can be also poverty. Wengine wanapitia katika umaskini. Umaskini ni condition. Umaskini ni hali ambazo unazipitia, na mara nyingine si kana kwamba umependa ama uliomba upitie katika maskini ama uliomba upitie katika madeni, lakini umejikuta katika hali ya kimaisha na hali ya kiuchumi, umejipata mahali ambapo umeshindwa kujitoa. I want to say that is a condition. A condition can be a stress or depression. Kuna wengine wanapitia katika hali ambazo zinawapatia stress, zinawapatia hali ya kuwa depressed katika maisha yao, wanapitia hali ya kukandamizwa kimawazo. Nataka nikuambie that is a condition. So a condition is something that you are currently passing through that is causing pain. Chochote ambacho unapitia sasa ambacho kinakufanya kukuletea maumivu, chochote ambacho unapitia sasa ambacho kinakuletea hali ya kuvunjika moyo, chochote ambacho kinakupitia sasa ambacho kinakuletea hali ya kusikia kuchoka na kugive up. I want to say that you should not give up because of your condition. There is a position that you have, a position that comes from God. Maana tunajifundisha that your present condition is not your final position. Hivi vitu ni viwili tofauti, condition yako na nafasi yako. So condition ni chochote ambacho unapitia. Pengine sijataja hapa, we unajua condition yako, unajua hali unazopitia. Najua kuna wengine wanapitia hali ambazo hawawezi kuzielezea, maana hata ukielezea watu hawatakuelewa. Kuna hali ambazo huwezi hata kumwambia mtu akuombee. But I want to say that each one of us has a condition. Na kama una hiyo condition, nataka nikuambie kuna Jehova ambaye anajua kila condition ulionayo. Kuna Jehova anayejua kila condition unayopitia. God knows everything you are passing through. Kitu kingine ambacho nataka uone, your position is where you are standing in the eyesight of God. Tunapoongea kuhusu nafasi, nafasi ni mahali uliposimama kutokana na macho na mtazamo wa Mungu. Inawezekana una condition, una hali unayopitia, lakini swali ni hili: je, Mungu anakuonaje kutokana na mtazamo wake, kutokana na macho yake? Mungu anakutazamaje? Sasa tunapoongea kuhusu nafasi, nafasi ni pale uliposimama katika mtazamo wa Mungu. Nataka nikuambie Mungu ana mtazamo tofauti na jinsi wanadamu wamekuwa wakitazama. Wewe umekuwa ukitazama shida yako kwa upande mwingine, lakini kuna mtazamo ambao ni wa Mungu. So tunapoongea about the position, nafasi, tunaongea kuhusu mtazamo wa Mungu pale uliposimama kutokana na macho ya Mungu. Maana kuna jinsi Mungu anavyokutazama. Sikiza, it is who you are in Christ. Tunapoongea kuhusu nafasi, tunaongea kuhusu wewe ni nani katika Kristo. Wewe ni nani katika Mungu. Inawezekana una madeni, lakini wewe ni nani katika Mungu? Inawezekana wewe ni mgonjwa, lakini wewe ni nani katika Mungu? Hasa Mungu hataki tuishi kwa sababu ya hali tunazozipitia. Anataka tuanze kuishi kulingana na nafasi aliyotuweka. There is a position that God has ordained us. Biblia inasema tumeketishwa pamoja na Kristo katika ulimwengu wa roho. Inawezekana mama unapitia katika mateso, lakini umekaa pamoja na Kristo, and that is your position. That is your position. Bwana Yesu asifiwe sana. It is your position. Tunaposoma Biblia zetu katika kitabu cha Waamuzi mlango wa 6 na mstari wa 12. Kitabu cha Waamuzi, Judges chapter 6 verse 12. Hii ni hadithi ambayo tunaijua vizuri sana sote, tunaielewa. Hadithi ambayo inaongea kuhusu Gideoni. Gideoni ambaye kwa wakati mmoja tunamuona Wamidiani walitesa taifa la Israeli. Wakati wowote walipopanda na kuvuna mavuno yao, Wamidiani walikuja na kuchukua mazao yao. Hasa katika mlango wa 6 tunamuona Gideon akiwa amejificha kwenye pango akijaribu kupepeta ngano ili afiche Wamidiani wasichukue. Kwa hivyo amejificha. Tunapomtazama Gideoni tunaona uoga ambao umemshika, ndiposa amejificha ili kupepeta ngano aifiche kutokana na wana wa Midiani. Sasa anapokuwa anafanya hivi, Mungu anamtokea kupitia malaika wake. And I want to say this, there is no place where the grace of God cannot reach you. Hakuna mahali ambapo neema ya Mungu haiwezi kufika. The grace of God can penetrate every location. Neema ya Mungu inaweza kufika kila mahali. The grace of God can reach you even inside your pit. Maana Yusufu alitupwa kwenye shimo, lakini neema ya Mungu ilimtoa kwenye shimo ikampeleka kwa Potifa. Neema ya Mungu ikamtoa kwa Potifa ikampeleka gerezani. Neema ya Mungu ikamtoa gerezani ikamuingiza katika ikulu. Nataka kusema hivi, neema ya Mungu inafika kila mahali, hata mahali ambapo utarajii, mahali ambapo palikuwa ni maficho, mahali ambapo ilikuwa ni cave, pango, anajificha na ngano, lakini malaika wa Mungu akamtokezea. Sasa sikiza, malaika wa Mungu, hatutasoma vile mistari mingine, lakini sikiza alichomwambia. Sikiza, wacha tusome mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidiani. Mstari wa 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Hasa tunamuona Gideoni kama mtu mwoga, lakini kwa mtazamo wa Mungu, Mungu anamuona Gideoni kitofauti. Mungu hamuoni Gideoni kama mwoga. Mungu anapomuaddress Gideoni anakuja anamwambia, e shujaa. Sijui kama mnanielewa. Mungu anamuona Gideoni kama shujaa, hamuoni kama mwoga. Lakini sisi tunamuona kama nani? Kama mwoga. Lakini ukweli ni kwamba yeye si nini? Yeye si mwoga. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja anamwambia, e shujaa, Bwana yu nawe. Anamwambia Bwana yuko nani? Yuko na nani? Yuko na Gideon. Ndio nasema hivi ya kwamba mara nyingi kuna hali ambazo tunazipitia, lakini kutokana na macho ya Mungu, Mungu hatuoni kama vile tunavyoangalia. Maana Gideoni angeonekana yeye ni mtu mwoga, lakini kwa Mungu ingawaje anakaa mwoga, kwa Mungu ingawaje anaficha ngano, lakini bado Mungu anamuona akiwa ni shujaa.
Kwa maneno mengine, Gideoni alikuwa na condition, lakini Mungu akawa anamuona Gideoni si kutokana na condition yake, lakini anamuona kwa position. Mungu akamuona Gideoni kwa macho yake, kwa nafasi aliyomwekea, akamwambia e shujaa. Kuna hali ambazo tunapitia hapa, lakini wewe unaona kwamba wewe ni mshindwa, lakini Mungu hajakuona kama umeshindwa, anakuona kama ni shujaa. Haimaanishi changamoto unayopitia ya kwamba umewezwa, bado Mungu anakuona wewe ni shujaa, maana nafasi yako ndiyo itaamua mabadiliko ya condition yako. So your condition is not your conclusion. Inawezekana unajificha mama, lakini Mungu anakuona ya kwamba wewe ni shujaa. Ni wewe utambue, uanze kuishi kama vile Mungu anavyokuona, si kama vile mazingira yalivyo. Shida kubwa, wengi tunaishi kulingana na mazingira, hatuishi kulingana na nafasi ambazo Mungu ametupatia. Tunaangalia vile vilivyo, alafu tunaishi na mambo yalivyo. Sasa Mungu anamwangalia Gideoni kama shujaa. Mungu haangalii uoga. Watu wamekuambia wewe ni muoga, lakini Mungu anakuona kama shujaa. Ndio maana I want to say this, that God's word is final. Haijalishi watu wamesema nini, lakini je, Mungu anasema nini? Ni sawa majirani wamepiga conclusion zao, lakini Mungu anasema nini kwa nafasi aliyokupatia? Mungu anamtokelezea Gideoni, anamwambia Gideoni, ni kweli wewe ni muoga, uko ndani kweli ya pango, lakini bado nakuona wewe ni shujaa, hata kama unaficha ngano, lakini hivi hivi unavyofanya si vile nilivyokuweka. Wewe ni shujaa, wewe unafaa kwenda kukomboa wana wa Israeli. Wewe si mtu wa kujificha, wewe ni mwokozi wa taifa la Israeli. Imagine mtu ambaye alikuwa ni muoga anajificha kwenye pango, kumbe ndiye Mungu atakayemtumia kukomboa taifa la Israeli. Ni moja na waona wengine hapa wanapitia hali, wamejiona wao si kitu, wamejiona wao ni bure, lakini kwa macho ya Mungu anaona akiwatumia kuleta wokovu kwa jamii zenyu, ameona akiwatumia kuleta wokovu kwa kijiji, kuleta wokovu kwa taifa. Maana macho ya Mungu haangalii kama mwanadamu anavyoona, anaangalia kwa nafasi aliyokuweka. That's why I'm saying that your condition should not finalize your position. Your condition is different from your position. Bwana Yesu asifiwe. Imagine Gideon. Na baada ya pale Gideoni akawa na maswali kwa huyu malaika. Anamuuliza mstari wa 15. Gideon akamwambia, e Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Na hili ndiyo swali kila mmoja yuko nayo. Ati Mungu yuko na mimi, mbona stress niko nazo nyingi? Mbona niko na shida nyingi? Mbona watu wananipinga? Mbona mambo yangu hayaendi? Mbona ninaomba lakini Mungu hajibu? Gideon anamuuliza, kama Mungu yuko na sisi, mbona tunapitia haya? Hayo maswali hata mimi niliachaga kuuliza. Maana mara nyingi siku reconcile yale ninayopitia na jinsi Mungu anavyoniona, maana haifanani. Yale Mungu aliyokuambia anafanya kwako na yale unayopitia currently hayafanani. Akamuuliza Mungu, inakuwaje kwamba uko na mimi na napitia shida, uko na sisi na tunaibiwa, uko na sisi na tunaonewa, uko na mimi na mimi ni mgonjwa, uko na mimi ndoa yangu ina shida, uko na mimi watu hawanielewi, uko na mimi kivipi? I said this kwa yale mafundisho ambayo niliongea about storms of life, ya kwamba Mungu amesema uvuke ng'ambo nyingine haimaanishi hautapingwa, because the enemy will try to challenge the word of Jesus. Adui atajaribu kupinga kile Mungu anachosema kuhusu maisha yako. Kwa hivyo usipimane hali unayopitia kuonyesha kwamba Mungu hayuko na wewe.
In fact, inawezekana wewe ambaye unaonekana una shida nyingi, wewe ndio una Mungu zaidi. Uwepo wa Mungu uko na wewe zaidi. Kwa hivyo usichekelee mtu kwa sababu ya shida anazopitia. Huelewi, inawezekana huyo ndio uko karibu na Mungu zaidi ya watu wote. Kwa hivyo usipimanishe shida zako na uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu ni tofauti na shida zako. Unaweza kuwa na shida na uwepo wa Mungu uwe nao. Si mara yote shida unazopitia ni kwa sababu umefanya dhambi. Ayubu alipitia mambo, rafiki zake walipokuja wakaanza kumwambia mambo mabaya, wakamuona kwamba amemwacha Mungu, wakamuongea tu vibaya mambo mengi, lakini haikuwa hivyo. So we niombee tu Mungu anisaidie. Usinijaji because what I'm passing through. Mgeukie mwenzako mwambie usinihukumu kwa yale ninayopitia. Mwambie tu wewe niombee. In fact, Biblia inasema that God is close to the broken hearted. Mungu yuko karibu na wale ambao wamevunjika moyo. Mungu anamtokezea Gideon. Gideon anamuuliza, mbona yametupata? Yako wapi matendo ya ajabu waliotuambia mababa zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta? Anamuuliza, we've been hearing about testimonies. Tumeambiwa kwamba wewe unaokoa, kwamba wewe unatetea, lakini hatujaona utetezi wako. Na hata sisi tuna maswali. Kama Mungu yupo, mbona amalizi corona? Kama Mungu yupo, mbona watu wanakufa na corona? Kama Mungu anatupenda, mbona ukashikwa na corona? Hayo ni maswali ambayo Gideoni alikuwa nayo. Lakini Mungu akamwambia nenda na nguvu ambazo uko nazo. Akaanza kumwambia sisi ndio wadogo, ukoo wetu ndio wa mwisho. Lakini Mungu hakuangalia udogo wao. Mungu aliangalia nafasi aliyomweka. Kuna nafasi ambayo Mungu amekuweka ambayo ni zaidi ya hali unayopitia. Acha kuangalia your condition, anza kuangalia nafasi yako. Yesu anakuonaje? Mungu anasema nini kuhusu hali yako? See yourself in your position rather seeing yourself in your condition. Nafikiri mmenielewa mpaka hapo. Kwa hivyo tunapoangalia haya maisha ya Gideon, Mungu akamsaidia akaondokea condition, akaingia kwa nafasi yake. Na Gideon tunajua Mungu alimtumia hata kuangusha kuta za Yeriko. Mtu ambaye alikuwa ni muoga, mtu ambaye alikuwa anajificha kwa pango. There is nobody that God can't change. Hakuna mtu Mungu asiyebadilisha, hawezi kubadilisha. Sikiza, everybody that God has created, he can change. Nasema hivi, yoyote Mungu amemuumba anaweza kumbadilisha. Inawezekana maisha yako mama, unasema hayawezi kubadilika. Pengine una ndugu zako, ukiwaangalia unasema huyu hawezi kuokoka. Nataka nikuambie Mungu anaweza kumuokoa akamfanya kuwa mhubiri wa kimataifa. Mungu anaweza kubadilisha watu. Sema condition. Sema condition. Sema sitaruhusu condition yangu iniweke chini. Now, you cannot change your condition until you understand your position. Huwezi kubadilisha hali unayopitia leo ikiwa huelewi nafasi yako. It is your position that will determine the change to your condition. Sasa ukikaa usipoelewa kwamba Mungu anakuonaje, kwamba Mungu anasema nini kuhusu maisha yako, utakaa kuonewa kila mara. Kwa hivyo nafasi yako ndiyo inafaa kuamua kitakachotokea katika hali yako. Hujanielewa? Nasema hivi, nafasi yako katika Yesu ndiyo itakayoamua kitakachotokea katika hali yako. Ukisimama katika nafasi yako Mungu aliyokuweka, Hata ile hali ambayo ilikuwa imekuja kukumaliza na kukuangamiza, Mungu ataitumia. What was for your disadvantage will become an advantage to you. Kilichokuwa kinataka kukumaliza ndicho kitakachokusaidia kunyanyuka. Kilichotaka kukuteremsha chini ndio kitakuwa ngazi na lift ya kukuinua. Ndugu za Yusufu walipomuuza Yusufu wakampeleka Misri, wakaona huyu jamaa tumemuondokea. Kumbe ilikuwa ni part of the plan of God. Walimlipia fare, walimsaidia kwenda Misri, kwenda mahali pa destiny. Sikiza, mara nyingine Mungu atatumia maadui wakusaidie bila kujua. Lakini wao umekuwa ukilalamika, oh, maadui, maadui, maadui. Wakati Paulo anasema a great and effectual door has opened, but there are many enemies. Mlango umefunguka lakini maadui ni wengi. Mama, wacha kulalamika kuhusu maadui. Maadui ni watumishi wa Mungu. Maadui watakusaidia kufikia hatima ya Mungu maishani mwako. Kuna mahali huwezi kufika without enemies. Thank God for your enemies. Nashukuru Mungu kwa maadui nilionao. Patie Yesu makofi. Nashukuru Mungu kwa maadui. Sikiza, niwaambie kitu. Kuna dimensions za maisha yako ambazo Mungu anataka ufike, ambao kando na marafiki ulionao ambao mnapendana na mabeste, mabeste hawawezi kukusaidia na ubeste wao. Sikiza, kuna level katika maisha yako your friend cannot help you, is only your enemy who can help you. Mungu akubariki, na sijasema ni vibaya una mabeste, lakini kuna vitu mabeste hawatakusaidia. Kuna vitu unahitaji maadui. Yesu alihitaji Judasi. Yesu mwenyewe, he needed an enemy. Ndio ajenda na misheni yake ikamilike. Na aliishi muda wote akijua huyu ana kazi ya kufanya. Kila mtu ana Judas. Mgeukie mwenzako mwambie uko na Judas. Mayuda wana sehemu yao mama. Wacha afanye kile atafanya, alafu baadaye wewe unasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuambie Mungu atatumia Yuda. Yuda akala pesa zote, wakakosa pesa ya kulipa kodi. Yesu akamwambia Petro, nenda kavue samaki, utakayempata wa kwanza, fungua mdomo utapata pesa. Imagine kama si kuiba pesa kwa Yuda, wangejuaje kwamba muujiza unaweza kutokea, samaki inaweza kuwa benki ikaweka pesa? Kuna mambo Mungu ruhusu ili umjue Mungu katika ufahamu na upana mwingine. There are dimensions of God we cannot understand unless we pass through situation, unless we pass through circumstance. Kuna mambo ambayo tunapopitia, kuna viwango vya Mungu tutamjua. Usiniulize ilikuwaje samaki. Hiyo pesa haikuwa kwa tumbo. Ilikuwa wapi? Ikameza, ikatuliza. Na imagine samaki wako wengi, lakini yule samaki wa kwanza, maadamu Yesu amesema, itabidi huyo samaki ataka, wengine wote watatoroka, au huyo mmoja tu akishikwa, pesa ikapatikana. So unaona Yuda alifanya kazi nzuri. Unafikiri kama Yuda asingefanya hivyo, hiyo story tungesoma kwa Biblia? Yes. Sema nashukuru Mungu kwa Mayuda. Wangapi wana Mayuda hapa? Can I see by show of hands? Mna Mayuda. So wewe usisumbuke. Hata mwimbaji akasema ombea wadui wako waishi. Siku nyingi ndio at least Mungu akikutendea aone kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Unajua, it's very strange, I've come to discover there are things that happen in secret, but when God intervenes, he does it publicly. Kuna vitu ulipokuwa unalia, ulipokuwa unafunga, ulipokuwa unaomba, ulipokuwa unapitia kile unapitia, ilikuwa ni kama siri, lakini wakati wa kubarikiwa, wakati wa kuinuliwa, Mungu huwa anafanya public. Anafanyaga wazi wazi wazi. Tunaomba kwa siri, lakini akifanya mtu anajua mtu amefanyiwa. Oh, haleluya! Kwa hivyo usiwe vunjike moyo, usivunjike moyo. So usiruhusu na condition yako ikufanye uondokee nafasi ambayo Mungu amekupatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aha. Never allow your condition to define who you are. Usikubali hali unayopitia ikutambulishe wewe ni nani. Oho. I want to say this. You are not the problem. Ni kweli uko na shida, lakini usiishi ukaanza kukaa kama wewe ndio hiyo shida. Nakataa. Ni kweli nadaiwa, lakini sitakaa kama mimi ndio deni. Shida ni kwamba unakaa kama wewe ni deni. Ni kweli mama una ugonjwa, lakini usifike mahali ukakaa kama wewe ndio huo ugonjwa. Ai, kataa. Never allow your condition to define who you are. Ni sawa nina shida, ni sawa ninadaiwa, lakini mimi si madeni. Ni sawa mimi ni mgonjwa, lakini mimi si malaria. Ni sawa nimeshikwa na korona, lakini mimi si korona. Maana wengine wanakaa kama ndio korona. Never allow yourself to be defined by what you are passing through. Sawa, umekataliwa, lakini wewe si wewe ndio hiyo rejection. Ni hali tu. Sema ni hali tu. So don't allow yourself to be defined but by what you are passing through. Ukisoma Biblia, kuna mwanamke aliyetoka na damu kwa miaka ngapi? 12. Ukisoma Biblia haituambii jina la huyo mama. Inamuita nani? Mwanamke aliyetokwa na damu. Unaona? Alipitia mambo mpaka watu wakampa jina kulingana na shida yake. Mwanamke aliyetokwa na damu. Ni vile hamjui, majirani zenyu kuna majina wamewapatia, ni vile hawatamki kwa nguvu. Wanaongeaga huko wakisokoni, wanaelezana, mama fulani, mama omba omba, mama shida, mama kulialia. Sikiza, hata kama wanasema wewe ni mama wa kulialia, lakini wewe si kilio. Haleluya! Unajua unamlilia Jehova, unatafuta uso wake. Wamesema wewe ni mtu wa makelele makelele, makelele yako si bure. Unajua unapiga kelele kwa ajili ya Jehova. Kwani ni wewe unaamua kupiga kelele? Yesu Mungu akawaambia wana wa Israeli baada ya kuzunguka kwa siku 7 Yeriko, ya mwisho akawaambia pigeni kelele. Soma Biblia, usione nimechizika ati hawa lokole wamepoteza network, wametupa mbaya. Sijatupa mbao mimi, niko nazo. Sikiza. Haleluya. Sawa, unaweza kweli ukawa unauza vitumbua, lakini usikae kama wewe ndicho hicho kitumbua. Shakupa ufunuo. Ni sawa unauza njugu, usikae kama njugu. Nauza tu njugu, lakini mimi si njugu. Kumaanisha ya kwamba leo unaweza niona nauza njugu, next time ukija utanikuta nauza magunia ya mchele, maana mimi si njugu. Kumaanisha ukikaa kwa nafasi yako, kumaanisha hata condition yako inaweza kubadilika. One of the characteristics, sikiza, every condition huwa ina characteristic, ina tabia. Na tabia mojawapo, not this, tabia mojawapo ya condition, it is that a condition can change.
Oh my God. Hiyo hali inaweza kubadilika. My God. Hali yako mama, baba, kijana inaweza kubadilika. Usidanganywe kwamba haiwezekani. There is no condition that can defy the law of change. There is no condition that can defy the law of change. Every condition can change. Inawezekana leo ukawa maskini, next year ukawa mdosi kiongozi. Uliza wana wa Israeli, wameishi kwa utumwa, wamekuwa wakiombaomba, lakini siku ilipofika wao kutoka Misri, Biblia inasema Mungu aliwapatia kibali machoni pa Wamisri, watu waliodharauliwa, watu walioonekana ni wabure. Ghafla, sema ghafla, Mungu alipowapatia kibali, wakaomba dhahabu, wakaomba fedha, wakaomba na vitu vingine wakapewa. Walilala, ilipokuwa jioni walikuwa maskini, walipoamkia asubuhi walikuwa ni wadosi. It is only God who can do that. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba wewe ndio ulikuwa umekopeshwa, baada ya muda unaanza kukopesha. Inawezekana. Kuna mahali Paulo anasema sina kitu lakini natajirisha wengi. Usiniulize inakuwaje, because Paulo anaongea kutoka kwa nafasi. Sikiza, Yohana pamoja na Petro wanapita katika mlango mzuri, wanaputa jamaa ako kilema kutoka utotoni mwake. Jamaa amezoea kuomba doo, amezoea kuomba pesa. Alipoona wa jamaa akaona ni kama kawaida, leo kobole litaangushwa, leo kanoti ka 50 vile kamechoka kataangushwa. Lakini hakujua, alipokaza akasema haya, saidia, saidia. Petro na Yohana wakamwambia, baba, leo ni mwisho, fedha na dhahabu hatuna. Akaona tena kimeharibika hapa. Akasema fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho, my God, tulicho nacho tunakupa katika jina la Yesu, simama uinuke. Na jamaa akainuka for the first time since birth, akaanza kutembea, akarukaruka, akaingia kwenye hekalu, akaanza kumsifu Mungu. Watu wakamshangaa, maana walimjua, wakamzoea kumpatia gobole, walimzoea kumbeba. Sikiza, hata kama watu wanakubebaga, kuna siku watafika watachoka. Oh, hujasikia? Watu watakubeba mama, lakini mahali itafika watasema umetuchokesha. Pambana na hali yako. Maana huyu jamaa alikuwa amebebwa, wakashangaa, je, ni huyu? Maana kuna majira yanafika, Mungu badilisha kibao. Kile alichompatia kilitatua kila kitu. Hakuhitaji tena kukaa pale aombeo, maana Mungu alikuwa amefanya nini? Sasa sikiza, Petro na Yohana wanamwambia fedha na dhahabu hatuna. Unajua shida yako ni kwamba unafikiria ati pesa ndio kila kitu. Hebu mgeuke mwenzako, mwambie Mungu akusaidia hapa. Mwambie shida yako, na tafadhali usishike mtu kaleta kesi. Mimi nimesema tu mwambie, maana mwingine anafanya mwingine hivi. Wewe mwambie shida yako ni kwamba unafikiri kila kitu ni pesa. Naweza nikawa sina pesa mama, lakini kile ninacho, kile nitakachokuombea, kile nitakachotamka kinaweza kukupatia zaidi ya pesa. Ndio Yohana anamwambia pesa, dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho. Maana umepewa pesa kila siku hujatembea, umepewa pesa kila siku umerudi pale pale. Tunakupa kitu ambacho ni zaidi ya pesa, ambacho hutarudi tena kuomba pesa. Hicho ndicho tunataka. Tunataka kile ukipewa hurudi tena. Maana wanadamu wana tabia ya kukufanya umtegemee. Yaani anakupatia kidogo kidogo ndio urudi. Magobole yale unapewa, jamaa bado alikuwa anaru. Yaani unasaidia mtu, kuna watu wanasaidia watu lakini ndani wanasikia kufurahi, ndio apate shida tena arudi.
Tunakataa. Ndio nasema kuna kitu ambacho Mungu akiachilia ni zaidi ya pesa. Pesa si kila kitu. Bwana asifiwe. Pesa si kila kitu. Akamwambia fedha na dhahabu hatuna, tulicho nacho simama uondoke. Yesu anabadilisha hali za watu. Kumbuka yule jamaa alikuwa amelala pale kwa pool kwa miaka kadhaa, amengojea aingie, hana mtu. Kila wakati malaika akishuka kutibua maji, mwingine ashaingia. Anapofika kwa Yesu, Yesu anapomfikia anamwambia, je, wataka kupona? Jamaa amechanganyikiwa, maana amezoea shida, maana amekaa mpaka amekuwa condition. Anasema sina mtu. Unaulizwa unataka kupona? Maana alifika mahali akaona kupona kwake mpaka mtu. Unataka kupona? Na Yesu hana mambo mengi. Alichomwambia nini? Inuka. Si unuka uende. Kasome vizuri Biblia. Alisema nini? Inuka, chukua godoro lako, beba, nenda. Inuka, chukua godoro, beba, nenda. Sasa mtu amekaa miaka yote. Oh my God. Kumbe Mungu anaweza kubadilisha kitu ambacho kilikuwa kimembeba. Godoro limembeba miaka yote. Wakati alikutana na Yesu ikawa opposite. Yeye ndio anabeba godoro. Ninaona mambo ambayo amekuwa akikubeba hayatakubeba tena. Utaanza kuyabeba, utaanza kuyabeba, utaanza kuyabeba. Maana Yesu anasema inuka, beba godoro lako uende. Maana walikuwa wamekaa mpaka wakamuidentify na godoro lake. Unajua kila mtu ana kagodoro lake hapa. Hebu mgeukie mwambie hako kagodoro kako ni gani? Yaani wanajua wakija godoro lako ni la buluu. Lakini Yesu akahakikisha kilichokuwa kimezoea kumbeba yeye ataanza kukibeba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini inatokana na wewe kujua nafasi, kukataa kukaa kulingana na hali. Ni sawa niko na hali, lakini mimi si hiyo hali. Ni sawa, ni sawa, ni sawa, ni sawa vile mnasema, lakini mimi si vile mnasema. Maana midomo si ya kula ugali, pia ni ya kusema. Wakisema mama, waache waseme, kwani wao ni wa kwanza? Hata Yesu alisema, oh, Mungu kama yeye ni Jehova Bwana, mbona wananisema? Atakuwa Jehova na watazidi kukusema. Kuna maombi Mungu hajibu. Sikiza, wakisema hakuna kitu wanabadilisha. Sema wakisema hawabadilishi kitu. Sema watakaposema chochote hakuna kitu kinabadilika. Hebu niangalieni hapa. Hii ni noti gani? Hii ni noti ya nini? Mnaona vizuri kweli? Si 50. Kuna watu wana macho hapa. Ngapi? 1000. Hii ni noti ya 1000. Ni noti ya, nikipeleka dukani atasema ni 100. Ai. Kwani anatoa 0 1? Wewe unaona 0 ngapi? 3. Noti ya ngapi? Noti ya ngapi? Si kiini macho. Hebu angalieni vizuri. Unajua wengine wanasema pastor ni mjanja. Si ujanja. Hii ni noti ya ngapi? 1000. Nikuulize hivi. Hii noti ya 1000 vile unaiona inakaa vizuri hivi. Nikikunja kunja, nifinyilie, nifinyilie. Ni nini? Ni noti ya ngapi? Ya 50. Ha? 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 Ni 1000 na bado imeikunjwa. Je, niweke chini nikanyage? Ni noti ya ngapi? Nataka kusema hivi, kama vile noti hii ikikunjwa ama ikitupwa chini haipotezi thamani, nataka nikuambie wewe ni wa thamani. Hata kama umekunjwa kama hii noti, bado una thamani ya Mungu ndani yako. Hicho unachopitia, your condition does not change your value. Nasema hivi, Hali unayopitia haibadilishi uthamani wako. Kukunjwa ni hali, lakini 1,000 is the position. Nafasi tibim, nafasi inabakia hapo hapo. Hata ukikata nusu, bora tu uweke sellotape, ukienda utanunulia kama 1000. Maisha yako, shetani amejaribu kurarua destiny yako, wachawi wamepambana na wewe, lakini nataka nikuambie, you have a position. Your condition is not your position. Your condition is not your conclusion. Sikiza, hawawezi kubadilisha jinsi Mungu anakuona. Kama Mungu anakuona wewe ni wa thamani, kama hii noti utabakia hivyo. Usiniambie hii noti ya 50 ati imekunjika kunjika hivi, imebadilika. Nataka hebu inua mikono yako, nataka kutangaza hivi katika jina la Yesu. Natangaza hivi, chochote unachopitia sasa hakitabadilisha nafasi ambayo Mungu aliyoweka. Chochote unachopitia hakitabadilisha uthamani wako. Mungu atakuona jinsi alivyokuita. Mungu atakuona kama jinsi alivyokuchagua. Yale unayopitia kuanzia leo hayataondoa uthamani wako. Utabakia kuwa mpenzi wa Mungu, utabakia kuwa mbarikiwa wa Bwana katika jina la Yesu aliye hai. Mpigie Yesu makofi. Mama, don't give up kwa sababu wamekukunja. Ni kweli wamekukunja, lakini bado wewe ni noti ya 1000. Ni kweli wamekutupa, wale wale waliokuinua. Do you know, wanadamu ni wabaya. Watakuinua, watakuinua, watakuachilia chini. Lakini hata wakikuachilia chini, bado uthamani wako umebakia. Hujasoma kwa andiko inasema we are thrown down but we are not destroyed. Tunatupwa chini lakini hatuangamizi. Tunapigwa lakini hatuharibiwi. I want to say your condition will not destroy you. Hali unayopitia si ya kukumaliza. Hali unayopitia si ya kukumaliza mama, inakutengeneza, inainua imani yako, inakupatia matumaini. Oh, your condition can't kill you. Mpe Yesu makofi. Sema, my condition cannot kill me. Inawezekana condition inakutishia, inakaa kama inakuua, inakumada. But I want to say it is not murdering you. Oh, hallelujah. Inawezekana mama ni kama unamalizika, kumbe wewe ndio unamaliza kitu. My God, my God. Sikiza, mara nyingine unafikia mwisho, unaona ndio mwisho, kumbe Mungu hapo ndio anaanza. Your end is his beginning. Wakati mama umefika mwisho, kumbuka Yesu ndio anaanza hapo. So usisumbuke. Hata nikichora hii, hata nikiandika hii ngiri ya 1000 hii, bado ni 1000. Mnasikia? The value still remains. Ndio nasema hivi, inaweza kuwa unapitia hali mbaya mamangu, lakini usikae kama hizo hali. Hizo hali ni za muda. Wewe una uthamani na hali ulionayo. It doesn't mean you are worthless. Oh, mimi ni bure pastor, mimi ni shagala bagala, sina mbele wala nyuma. Nani amesema? We uko na zote hizo. Wewe una mbele na nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Halo, usiseme una mbele wala nyuma, hapana. Naona sasa watu wanakaa kama ambayo hawajaelewa. Kwani umeelewaje? Si ni msemo wa Kiswahili wanasema huna mbele wala nyuma. Wewe acha kuwa na analysis yako. Hapana, mimi simaanishi vile unafikiria. Wewe una uthamani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakikusema, wakikuita wewe ni mbaya, wewe sijui nini, wache waseme hivyo. Si wewe unajua Mungu anakuonaje? Wakikuita mwizi mama, wewe unajua si mwizi. Inakusumbuaje? Mbona unapata stress? Mbona unakosa usingizi? Mbona unasema siendi hata kanisani? Grow up. Mwambie mwenzako grow up. Mwambie kuwa hata unakosa kuja kanisani kwa sababu walikuwa na kikao.
Wale wa mama siku ile ya merry go round ulikuwa hauko, ukapewa habari na mwandani wako kwamba walikusema, unakasirika. Kwani ananionaje? Unanionaje? Kwani unataka wakuonaje? Muhimu ni vile Mungu anavyokuona. Achana na kuangalia wanakuonaje. Sikiza, wanavyokuona hakuna kitu wanavaa. God has the final say. Hivi vitu zingine hizi tunasumbuana hapa, sote ni level ground. Juzi kwa matanga nikawa naambia watu kule, hata kama una pesa mingi vipi na yule hana pesa kabisa, siku ya kuzikwa wote ni futi ngapi? He. Kumbe hata mwenye pesa nyingi si kwamba linaongezwa futi 9 kidogo, wote ni futi 6. Una pesa ulikuwa hauna futi 6, ulikuwa unadaiwa futi 6, ulikuwa una madeni futi 6, ulikuwa unakopeshaga watu futi 6, uliiba mapesa mingi serikalini futi 6. Yaani kuna vitu zinatuweka sawa. Hakuna ubishi, hakuna ujuaji. Futi ngapi? Futi ngapi? Na hakuna mtu atachagua ati mazee huyu vile amezikwa na hili sanduku hili hatumli, wacha tutampa miaka 10 alafu ndo tutaanza kumla. Kwanza waweza shangaa yule wa nini ndio anashambuliwa mapema. Wewe sikiza, mnafunika, mnajengea, lakini utashindwa. Mimi hata sijui hizo midudu zinaingianaje ingiaje, bado tu atakula. Yaani Mungu ni wa ajabu. Hata sijui vingine ni invisible, sielewi. Amen. Sikiza, nimesema one of the characteristic of your condition it is that it can change. Na kwa sababu uko hai leo, I want to give you hope. Things can change. Mambo hubadilikaga. So long unavuta hewa mama, mambo yatabadilika. Mambo hayabadiliki kwa waliokufa, mambo hubadilika kwa walio na hai. Hasa maadamu najua una shida, puliza boli. Kama kuna hali inaweza kubadilika ni wewe. Sema ni mimi. Hebu mwambie mwenzako, unaona kama kuna mtu hali yake inaweza kubadilika ni mimi. So one of the characteristics ya condition tumesema ni kwamba it can. Something else about your condition, characteristic ingine, it is that it is temporary. It is not permanent. Any condition you are passing through, it is not permanent. It is temporary. Hali unayopitia mamangu ni ya muda tu, sio mwisho. Ndio maana nimesema your condition is not your conclusion. Watu wasikukatie chapter ya mwisho. Sikiza, I want to say this. I want to say this. What you are passing through is not your last chapter in your book. Usione ati hiyo ndio last chapter. Sijui mnasomaga vitabu. Unajua kila kitabu kina last chapter. Nataka niwaambie kile ninachopitia saizi, usidanganyike ukafikiri ni final chapter. Zinaweza kuwa ndio chapter za kwanza. Ugeukie mwenzako mwambie umesikia hiyo? Kile ninachopitia sasa si ukurasa wa mwisho. Inaweza kuwa ndio wa kwanza. So unachopitia mama ni cha muda, si cha kuendelea kabisa. Nothing, there is no condition that is permanent. Kila kitu kinaweza kubadilika. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna kitu kinaweza badilika. Yaani unaweza badilika hata kama ulikuwa unajua kuongea Kijaluo, unaweza trainiwa uongee Kikamba. Na watu wakikusikia ukiongea Kikamba waseme wewe ni Mkamba, kumbe wewe ni Mjaluo. Hai. Sikiza. Under this heaven everything can change. Hai? Duniani huku tulipo vitu vinaruhusiwa kubadilikaga. Vikitokaga ndio permanent. Ndio maana tukisema kama ukufanya uamuzi kuokoka ukiwa hai, hata ukifa, hata nikikufungia siku 40. Z. Because Maamuzi yanaweza kufanywa katika mazingira ya dunia hii, na duniani mambo hubadilikaga. Ndio maana kalenda inabadilika. Leo ni tarehe ngapi? Na kesho? So every day when you wake up, ukiona tarehe imebadilika, jiambie hata mimi hali yangu itabadilika kama kalenda. Sasa ni saa ngapi? Karibu saa 6. Ukikaa kidogo utakuta imesonga. Kumaanisha you can move, my brother, my sister. Everything can change. Ndio maana hata ukiwa umekosea unaweza kuomba rehema kwa Mungu akakusamehe. Shetani hawezi kusamehewa maana hayuko huku. Yuko kule kwa permanence. Na ndio anatudanganya sisi ambao tunaweza kujibadilisha hapa tusikubali kutubu. Kwa sababu you can repent. Mgeukie mwenzako mwambie unaweza kutubu wewe. Another characteristic ya condition ni kwamba it is only for a season. Iko tu kwa majira fulani. Hilo tatizo, okay, leo linakupatia headache, but do you know itafikia wakati utakuwa unalishuhudia ukicheka. Mimi nakueleza. Kuna mambo sasa inakaa kama inakupa headache. Kuna mambo sasa ni kama inakukosesha usingizi, but a time will reach. Sikiza, condition ikibadilika, utakuwa unaambia watu na kuwapatia wengine matumaini wenye hiyo shida, waambia hai, tulikuwa huko, tulikosa usingizi, vidonda tulipata na tukapona. Ati wewe unaona unakufa? Ngo, mimi sikufa. Ai. Yaani unaambia mtu ambaye alikuwa anaona, oh, mimi hata sijui nifanyeje, anambia hai, tulikuwa huko. Naambia tulikuwa huko kwanza, hata mimi mwenyewe nilinunua dawa ya panya nikakoroga na nikanywa na sikufa na niko hai, sifi tena. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni condition. Mwangeukie mwenzako mwambie usistressiwe na condition. Mwambie ni majira. Mwambie ni majira. So ingine kuhusu condition is not the finality. And your condition is not your destination. Well, your condition is not your destination. Usinione na shida nyingi ukaona hapo ndio hatima yangu. We, haiko hapo. Unajua hata Yesu alikuwa na condition. Alipokufa msalabani hata hana mahali pa kuzikwa. Sijui kama ulikuwa unajua hiyo. Napata hiyo ufunuo saizi. Yesu hakuwa na kaburi lake. Na imagine alikuwa anajua atakufa. Unajua kuna watu wengine wakishajua na hujaona kwa TV mtu amejipanga amesema mtanizikia hapa, hata anatengeneza kaburi lake, hata jeneza anatoa vile itakavyo kuwa. Yesu alikuwa hana. Imagine anatolewa pale hana mahali pa kuzikwa mpaka jamaa mmoja mdosi anaitwa nani? Joseph Arma ndio aliyempatia nini kaburi lake azikwe. Maana Yesu alikuwa na mahali pa kuzikwa. Heri nyinyi hata mkizikwa mnaenda kuzikwa. Okay, watu wakifa wanazikiwa wapi? Makaburi ya council. Yesu kulikuwa hakuna makaburi ya council. Jesus had a condition. Ni kweli Yesu alikuwa hana na mahali ambapo anaweza kuzikwa, lakini subiri, walimzika, lakini baada ya siku 3 nafasi yake alirudia, akatoka from the condition akafufuka. Oho. Wakawa wamejifungia wanaomba, ametokezea hapo anasema mimi ndio mimi. Wasifikiri umekufa. Wasifikiri kwamba hata kwa sababu walifunga lile jiwe hati kwamba utabakia hapo. Ni condition, but your position itafungua kaburi. Nasema hivi, position yako kwa Mungu na kile alichosema kitakutoa kwenye shimo. Siku ya kwanza wanaweza kukucheka. Siku ya pili mama wanaruhusiwa kukucheka. Na mimi sijui wamefika siku ya ngapi. Lakini siku ya tatu kitaeleweka. Maana siku ya tatu yule ambao alikuwa anamcheka amekufa ndio alinyanyuka.
Na huyo ndio aliyekuja kuwaokoa wengine, na mpaka leo sisi tuko hapa kwa ajili ya hiyo dili Yesu alicheza. Nataka niseme hivi, never allow your condition to define who you are. You are above your condition. You are above your condition. Wewe ni juu ya hali unayopitia. Mmenielewa? Lakini ukisoma Lamentation, Maombolezo, mlango wa 3 mstari wa 22. Maombolezo mlango wa 3 mstari wa 22. Lamentation, najua hiyo scripture watu hawajasoma siku mingi. Anasema iko kwa Biblia, iko kwa Biblia na si Agano Jipya. Kama uoni vizuri soma pale paji ya kwanza angalie Lamentation iko wapi. Mmefika hapo? Eh? Pastor, iko kwa Biblia, iko. Maombolezo. Inaitwa Lamentation. Nani amefika hapo? Aha. Na mtu ambaye amefika anaweza kunisomea kwa sauti. Lamentation chapter 3 verse 22. Hiyo sitaki hata kusoma mimi, nataka mtu ashout pale huko anisomee vile inasema. Lamentation chapter 3 verse 22. Mlango wa 3 mstari wa 22. Nani amepata tu asimame anisomee jamani? Okay, kama ni Kiingereza ama hata ni Kiswahili, mimi nataka mtu bold. Eh? Sawa. Aha. Huruma zake hazina. Kiingereza inasemaje? Mtu wa Kiingereza anisomee. My God, through the mercies of God we are not consumed. Kupitia rehema na huruma za Mungu hatuangamizwi. The mercies of God, rehema za Mungu zitahakikisha, zitakuhifadhi katika condition na hali yako kupitia mercies za Mungu. Na niko hapa kutangaza leo, kwa rehema na huruma za Mungu hutaharibiwa, hutaangamiwa, hutamalizwa. Anasema kwa rehema hatutaangamizwa, because of his mercies. Na Biblia inasema his mercies are new every morning, rehema zake ni mpya kila asubuhi. Anasema kupitia rehema hizi hatutaangamiwa, hatutaangamizwa. Kiingereza naipenda, inasema we are not consumed. Unajua kuconsume? Umenunua unga dukani pale, alafu umeenda ukapikia ugali ukaconsume ukaisha. Lakini inasema kwa rehema za Mungu hatutaliwa kama ugali ama chapati. Hamnielewi? Kwa rehema za Mungu mama, hutamalizika. Wacha niwape ingine basi. Malaki. Mwingine afungue fast. Malaki 3:22. Malachi chapter 3 verse 22. Malaki 3 mstari wa 22. Hiyo ni ingine. Malaki 3:22. Sorry, Malaki 3:6. Aha. Mtu asome kwa nguvu. Malachi chapter 3 verse 6. Malaki 3:6 inasemaje? Mimi ni Mwenyezi. Aha. Mimi sibadiliki. Hamjatoweka bado. Kuna version nyingine ya Kiswahili inayosema mimi Mungu si kigeugeu. Hebu yule mwenye hiyo anisomee. Kwa kuwa anasema kwa kuwa mimi si kigeugeu. Kwa maana hivyo hamkuangamizwa. Mungu anasema kwa maana mimi si kigeugeu. Unajua kuna wimbo ulikuwa unaimbaga kigeugeu. Ulikuwa unaimbaje ile kigeugeu? Nikumbusheni. Kuna wimbo unakuja. Ndio nasema alikuwa anasema kigeugeu. Inasema nini? Kigeu, ehe. Sasa Mungu anasema hivi ya kwamba yeye si kigeugeu.
Anasema kwa sababu mimi si kigeugeu, hamwangamizwi. My God. Kisha hautamalizwa na hali yako, atahakikisha utamalizwa na ugonjwa wako, atahakikisha utamalizwa na madeni yako, maana yeye ni Mungu asiyebadilika, yeye si kigeugeu. And that's why you are not consumed. Kiingereza inasemaje? Waingereza. Sauti kidogo jamani. I am the Lord. I change not. Therefore, sons of Jacob are not consumed. Anasema mimi ni Mungu ambaye si kigeugeu, na kwa sababu hiyo wana wa Yakobo hawataangamizwa. Na tuko na wana wa Yakobo, maana wana wa Yakobo ni wa Israeli. Unajua Yakobo alibadilishwa jina kwa nani? Kwa sababu nyinyi ni wana wa Israeli, nataka kusema hivi, maana Mungu wetu si kigeugeu, hatutamalizwa. Sema hatutamalizwa. Sema hatutamalizwa. Sema hatutamalizwa. Sisi ni wana wa nani? Hatutamalizwa. Sisi ni wana wa nani? Hatutamalizwa. Sisi ni wana wa nani? Unajua tunaweza kujitunga wimbo. Sisi ni wana wa nani? Hatutamalizwa. Sisi ni wana wa hatutamalizwa. Sisi ni wana wa Mungu si kigeugeu, hatutamalizwa. Mungu si kigeugeu, hatutamalizwa. Mungu si kigeugeu. Najua vijana wanafurahia, sema wa ya yo wa ya ya ya. Hebu mpe Yesu makofi. Yaani nakupa lyrics, kama ulikuwa mtungaji nyimbo unaweza kutunga hapo, Mungu si kigeugeu. Hey, hatutamalizwa. Mungu si kigeugeu. Because he doesn't change, we, the children of Israel, will never be destroyed. Na hatuangamizi kwa sababu ya chochote ambacho tumefanya, ni kwa sababu yeye si kigeugeu. Yaani inamtegemea karakta yake na tabia yake kwa sisi kuhifadhiwa. Our preservation is dependent on his character. Hujasikia? Our preservation is dependent on who he is. Nasema hivi, kuhifadhika kwetu kunategemea yeye ni nani. Ndiposa anamwambia Gideoni, nenda, niko na wewe. Unajiona huwezi, but kitakacholeta utofauti ni uwepo wangu mimi na wewe. The presence of God brings the difference in your life. Tofauti katika maisha yako mama itaonekana kwa sababu ya uwepo wa Mungu. Nataka kusema hivi pia, learn to respond to life through your position, not from your condition. Learn to live life out of your position, not outside your condition. Jifundishe kuishi kulingana na nafasi na jinsi Mungu anakuona, rather than kuishi kulingana na hali unazozipitia. Maana hali saa nyingine zitakuvunja moyo. Kwanza unaweza kupitia vitu mpaka ukaanza hebu niulize, kuna watu washapitia hali mpaka wakajishuku kama wameokoka vizuri, mpaka unasikia sijui nihubiriwe tena niokoke, inaonekana ile sala ya toba sikuifanya ikakamilika. Yaani unapitia hali mpaka unaona wokovu wako unakaa kama ni generic. Si original. Si unajua kuna dawa original na yaani unapitia mambo alafu ukiangalia wengine na ukicheki wewe ndio unaomba sana. Wewe ndio unafunga sana. Na yule mwingine hata, lakini mambo yake ni sawa. Lakini wewe unayefunga na kulia machozi mengi, unakaa kama ambaye wokovu wako una scratch. Una shida. Nataka nikutie moyo hapa. Si hivyo, haimaanishi hivyo. Saa ingine umejikuta umejitakasa. Baba najitakasa. Kuna wakati nilikuwa zama hizo najitakasa kwa damu ya Yesu. Baba naoga mpaka nilikuwa naoga na damu ya Yesu. Baba, I'm swimming in the blood of Jesus. I'm swimming. Eh? Unapitia hali mpaka unaona Mungu, hai, wacha niogelee kwa damu.
Unaogelea bado ukitokezea kule ufuoni, shida iko. Wangapi washapitia mambo kama hayo? Unajua naweza kuwa naongea na malaika hapa. I want to be sure. Okay, all right. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ushaipitia hali mpaka unamshuku Mungu. Yaani unapitia mambo mama kija mpaka you become suspicious. Acha nikwambie, wewe si wa kwanza. Hata Tomaso alikuwa suspicious. Sema, mwambie mwenzako, hata Tomaso alikuwa na mashaka. Now, do you know Thomas was one of the apostles? Sema apostle. Sema apostle. Mtume. Na nyinyi hamjaona mitume. Wacha hii kuona mtume na hakuna mahali umejituma. Watu wanajiita watume na hawajitumi mahali popote. Mungu atusaidie sana. Hizi titles zingine hazitusaidii. Sasa hawa ni real apostles. Na Yesu anatokezea na anakuwa shaka naye. Naambia hapana, siamini. Na Yesu aliwaambia nitakufa nifufuke. Aliwaambia. Tena akawaambia siku ya ngapi? Tatu. Sasa siku ile alitokezea mara ya kwanza wanafunzi wakiwa pamoja, Thomas was not present. Unaona hii shida ya kukosekana kwa ibada, kukosekana kwa ushirika. Hebu mwambie mwenzako, unaona hii shida? Mwambie Tomaso kando na shaka alikuwa ushirika na kwepa. Ukisoma mara ya kwanza Yesu kutokezea wanafunzi wake, Tomaso hakuwepo. So wale wengine wakaja baadaye wakamshuhudia, Tomaso, haleluya, haleluya, Yesu amefufuka, tulimuona. Ataambia nini? Hebu acheni hizo, tuheshimiane. Yesu alikufa. Sasa Yesu alipoona Tomaso ako na mashaka, akahakikisha anarudi, anatokezea siku ambayo nani yuko ndani? Tomaso. Anatokezea pale, Tomaso bado haamini. Yaani ndio shida hiyo. Usione ni yeye, tuko wengi. Sema tuko wengi. Sema tuko wengi pastor. Wewe unaosema ni kweli. Mbona sauti zimeisha? Sema pastor kile unachosema. Inua sauti. Pastor, kile unachosema ni kweli. Hata mimi sometimes nakuwa na mashaka kama Tomaso. So Yesu akatokezea pale akamwambia mimi siamini mpaka nione hiyo alama ya misumari kwa mikono. Na Yesu akamwonyesha. Akasema wamebarikiwa wale ambao wanaamini pasipo kuona. Sasa inawezekana mambo unayopitia mpaka unamsuspect. God has become a suspect. Kwa wale ambao wanafanya katika serikali na polisi wataelewa suspect. Who is a suspect? So mshukiwa. Mungu anaanza kwa nani? Mshukiwa. Kwa sababu ya shida unazopitia. Alafu Mungu akusamee, maana mara nyingine tunapitia hali mpaka tunaanza kumlaumu Mungu. Tunamwambia you are the cause of my problem. Jamii yangu ina shida maana Mungu kufanya hii. Mungu ulikuwa wapi wakati kinitokea hivi? Where were you? Do you care? Mungu atusamee, because sometimes, because out of the bitterness of the heart, sometimes tunamlaumu Mungu instead of praying. Ukisikiza maombi ya watu wengine hapa, si kuomba, wananungunika, wako obi, wanapeana statement. Learn to respond to life from your position, not from your condition. Nataka kutaja kesi chache kwa haraka tunapokaribia kumalizia. That your condition should not determine. Hali uliyopitia isiamue nafasi ile uko. Nafasi ni ile Mungu aliyokuweka. Ukisoma hii hatutasoma, nitakwambia tu Mathayo 2:20. Mathayo 2:20, kesi ya kwanza tunaona kesi ya Yesu. Yesu alipozaliwa, sijui kama ulikuwa unajua, Herode alitaka kumwangamiza. Kweli ama uongo? Herode alipotaka kumwangamiza, malaika wa Mungu akamtokea Yusufu usiku, akamwambia nini? Amchukue mwanao akimbie wapi? Aende wapi? Misri.
Nikajiuliza, Yesu mwana wa Mungu ako na nguvu, Angefagia Herode once and for all. Instead ya kumaliza Herode, ati Mungu anamwambia babake watoroke. Akakwepa lockdown. Oh. Kulikuwa na lockdown. Maana alisema watoto wote under this age kwa hivyo wali soma Biblia, walisafiri saa ngapi? Walisafiri saa ngapi? Walisafiri saa ngapi? Wewe unasafiri usiku. Mtu anayetoroka, si unaona? Ni kwa sababu mchana angekama. Kwa hivyo akawa na hepa lockdown. Akasafiri usiku. Akakimbizwa wapi? Misri. Nikaangalia, Mungu akanifundisha ya kwamba Jesus was in a condition. Condition yake ilimfanya atorokee Misri. Na unaweza kumcheka Yesu ukamdharau, ilikuwaje akakimbilia Misri? Maana wengine tumekimbilia Misri. But sikiza, wakati ulifika Mungu alidili na Herode. Na kwa sababu hivyo yule yule aliyekimbizwa kule Misri, kwa sababu ya nafasi alikuwa ameshikilia, alirudi back to Israel. Sijui kama mnanielewa. Alirudi Israel, lakini wakati ule alitoroka, Mungu akamficha. Na unaweza kusema Mungu hana nguvu. Mungu alikuwa wapi? Mbona hakumzuia? Mbona hakumficha Yesu kimiujiza? Ndio hata wakipita wanamuona huyu hakai kama Yesu, anakaa katoto kasichana. Hujafikiria hivyo? Si Mungu angemgeuza akawa kama Grace? Lakini Mungu alimwambia baba, mchukue usiku, kimbieni Misri. Unajua nikapata ufunuo mwingine hapo. Not every battle that comes you need to fight. Si kila vita vikija lazima upigane. Kuna vingine ni vya kutoroka, ni vya kujificha. Shida yako ni kidomodomo wewe. Ukiona tu hey, we. Kuna vita vingine mama, jificha. Jificha pia ni kiroho. Wewe ni mwoga, wewe ni mwoga. Usikii Uswahili wanasema kwa shujaa huenda nini? Si Biblia lakini Waswahili walisema kwa shujaa huenda kilio. Kwa mwoga kicheko. Mwikali, si kila kitu ni kupambana. Kupambana. Nilikuja kujua kuna zingine sipambani na hepa. Not every battle is for you to fight. Zingine ni za kukimbilia mafichoni. Kwa hivyo saa ingine tunakubali ukijificha si uoga, ni ujasiri. Imagine Yesu mkombozi wa ulimwengu. Breaking news. Ametorokea. Ametorokea Misri. Nataka nikwambie ilikuwa ni condition. My God. But kwa sababu alikuwa na nafasi, condition ilikuwa ni ya muda. After a while Herod died, Jesus came back to fulfill what he came to do. Mara ingine inawezekana tumekaa tumekimbilia Misri na watu wanatucheka. Waambie ongoje tu, waambie tulizeni boli, tulizeni tu boli. Hapa hakuna kufight, nakaa kama mjinga, lakini I'm coming back because I have a position in God. Pe Yesu makofi. Hey, mimi nashindwa sana. Mungu tena akamficha Yesu. Hey, Mungu alishiwa na nguvu. Kumbe mambo mengine pia ni hekima. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Scenario ya pili tushasema yule jamaa alikuwa katika gate pale ambayo ilikuwa ni mlango mzuri. Utapata katika Matendo ya Mitume 3 mstari wa kwanza hadi 10. Acts 3 verse 1 to 10. Acts chapter 3 verse 1 to 10 utasoma kwa muda wako. That man who was healed ambaye alikuwa amekaa katika mlango wa temple. That is case number 2. Case number 3 ni Genesis 41. 41 utamkuta Yusufu akiwa yuko gerezani. Condition yake ilikuwa ni gereza, amefungwa.
Na ungefikiria mambo yake yamekwisha, kumbe ndio mambo yake yanaiva. Yuko kwa jela, lakini kumbe akitoka jela he's stepping to his palace. Inawezekana uko kama kwenye jela sahii mamangu, ni vile hujui tu. Ukimngojea Mungu na ukiendelea kuliita jina la Bwana, utajishtukia ukiwa uko ndani ya ikulu. Never give up. Don't give up mama. Usichoke kwa sababu uko kwa jela. Jela ni condition, lakini nafasi ni ikulu. Mungu akusaidia akupe breakthrough that you should come out of your prison to enter into your palace. That was a condition, but his position ilikuwa ni ikulu. Case number 4 ni case ya Bartimayo. Mark chapter 10 verse 46 to 52. Marko 10 mstari wa 46 hadi 52. Wangapi wanamjua Bartimayo? In fact, the Bible calls him who? Kwa wale ambao wanasoma Biblia, ilikuwa inamuitaje? Ha? Inamuita nani? Blind Bartimaeus. Bartimayo kipo. Unaona hiyo majina watu wamekupa? Yaani watu mpaka wakaongezea kwa jina lake kipofu. Yaani wameongeza, maana shida yake, condition yake ilikuwa ni upofu. Mpaka wakaanza kumuita Bartimayo kipofu. Condition. Lakini Yesu alipofika kubadilisha condition yake, kibao kilibadilika. Ukiona katika culture za Waisrael, wale watu waliokuwa naombaomba pesa kama vipofu, kuna mavazi walikuwa wamevikwa ambayo yalikuwa na identify kwamba hao watu ni vipofu, ni watu maskini wanaomba pesa, ili kwamba akionekana uwasaidie. But Yesu alipobadilisha condition yake, anasema alitupa. Alitupa nini? Alipoitwa na Yesu, Biblia inasema alivua vazi lake akali. He came out of his condition and he became, akawa kwenye ile nafasi ambayo Mungu alimpatia. Ya mwisho, kesi ya mwisho inapatikana katika kitabu cha Luke chapter 1 from verse 5 to 7. Kwa sababu ya muda hatutasoma, utaenda usome mwenyewe. Luka mlango wa kwanza mstari wa 5 hadi mstari wa 7. Inaongea kuhusu Zakaria na Elizabeth. Biblia inasema kwamba walikuwa wanatoka katika lineage ya Walawi. Walikuwa wanatoka katika lineage ya priest, watu ambao walikuwa ni kizazi kilichochaguliwa, watu ambao walikuwa ni watumishi wa Mungu, walikuwa wanamtumikia Mungu kwa hekalu. Lakini Biblia inasema ya kwamba kando na kwamba walimwabudu Mungu na kumtumikia Mungu kwa hekalu, lakini walikuwa wamezeeka na hawakuwa na mtoto. They were serving God and yet they were childless. Mama, umemtumikia Mungu, umemtolea Mungu, lakini kuna vitu umeomba hujapewa. Hawa watu walikuwa kila siku kwa hekalu, hapo ndio makazi yao, lakini Biblia inasema walikuwa hawana mtoto. Umekuwa ukija kanisani kila kitu, kila siku, lakini kuna vitu umeomba havijafanyika. Umekuwa ukiomba, ukifunga, hakuna vitu vimefanyika. Ilikuwa ni condition. Lakini wakati Mungu alipalisha nafasi yake, hata malaika alipokuwa anashuhudia Zakaria, Zakaria aliona huu ni mchezo. Unajua Biblia inasema walikuwa wamezeeka. Mnajua kuzeeka? Mtu akiambiwa amezeeka ni kama miaka ngapi? Yaani ni uzee. Mimi usiniulize kwamba hayo mayai yalikuwa yamekauka kama ngozi, sijui alipataje uhai. But majira ya Mungu Bwana yakifika, kwa sababu alikuwa anabeba Yohana Mbatizaji. And Yohana Mbatizaji kwa njia yoyote lazima aje. Nimegundua kwamba sometimes the devil fights us because of what we carry, because of the assignment that God has given us. Vita vingine tunapigwa mapepo, watu wanainuka kinyume chetu kwa sababu ya kile tulichobeba na kile tunachopaswa kuzalisha. And that's why things have been tough to you. Don't give up. God is doing something in you.
That John of Baptist in your life, huyo Yohana Mbatizaji ambaye Mungu ametamani kupitia kwako atatokezea. Bwana Yesu asifiwe. Shetani alijua kwamba huu ndio mlango ungemleta Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa anakuja kumwandalia Yesu njia. Akajaribu kufunga mlango. But nasema hivi, wakati wa Mungu ukifika, because yes si kigeugeu, atafanya kile anachosema. Inawezekana imekawia, watu wamesema, watu hawajakuelewa, but God will make a way where there seems to be no way. Anasema katika Isaiah, he will make rivers in the desert. Usiniulize kwamba jangwa linapatikanaje na maji, but God can do it. Can do a miracle, ishangaze watu. Kulikuwa hakuna maji, but because of you maji yatokezee. Do you know God can kill people because of you? Soma maandiko uelewe wewe. He can kill people just because of you. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka niwaambie kwamba inaweza kuwa uko na condition fulani katika maisha yako. Usikubali kumalizikia katika hiyo condition. There is a position. So sema, my condition is not my conclusion. Sema my condition. Sasa nyinyi mimi nashangaa mnaongea kidhaifu. Ni kama mnataka kukaa kwa hiyo macondition ama ni vipi? Sema my condition is not my conclusion. Sema hali yangu sio mwisho wangu. Kwa hivyo don't judge me by my condition. You better judge me for my position, but not my condition. Because I have a position, give me time. Hebu mgeukie mwenzako mwambie nipe muda. Mwambie usinihukumu kwanza, nipe muda. Kuna kitu Mungu anafanya ndani yangu kwa sababu ya nafasi. Ninaenda kutokelezea. Mpatie Yesu makofi. Amen. Kwa hivyo tunapomalizia, nataka kuaga wale ambao wako katika Facebook. Ni kwamba Mungu anakusudi na yote unayopitia. What you are passing through is just a condition. Don't give up, usichoke, usikate tamaa, kwa maana Mungu bado anakusudi na wewe. Jua nafasi ambayo Mungu amekuweka. Mungu anakuona wewe nani katika hiyo hali. Shinda hali unazozipitia kupitia nafasi ambayo Mungu amekuweka. Ni kweli unapitia hali ngumu, lakini Mungu anasema atakusaidia. Biblia imetuambia kwamba rehema zake, kwa sababu ya huruma zake hatuangamizwi. The mercies of God will guard you, they will protect you and they will preserve you. Hold on, don't give up because of your condition. God is coming to your rescue. Baba, namwombea mtazamaji wangu katika jina la Yesu. Asante kwa utukufu na uwezo ambao umeachilia juu yake, na ya kwamba kuna kitu kipya unachokiachilia ndani ya nafsi yake, ya kwamba hicho anachopitia hakitamaliza bali kitamfanya kukuangalia wewe zaidi. Natamka baraka juu yake, natamka neema ya Mungu ikamfikie, natamka uwezo wa Mungu ukamfikie katika jina la Yesu Kristo aliye hai. I know God, you are doing something new in his life. And I thank you because yule ambaye anayenitazama Bwana atakuwa na ushuhuda ya kwamba ulimsaidia. Na kushukuru na kupa sifa na utukufu kwa jina la Yesu tumeomba. Amen. Hujaokoka, ungependa kumpa Yesu maisha yako. This is an opportunity for you so that you may begin to walk in your position, not by your condition. Omba ombi hili nyuma yangu. Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi na kuhitaji maisha yangu, ukanisafishe dhambi na ukanipe tumaini la uzima wa milele. Kuanzia leo nitakutumikia na nitakupenda. Kwa Kristo Yesu nimeomba. Amen. Kama umeomba hilo ombi, umeokoka. Wewe unafaa tu kwenda kanisani, kanisa la kiroho, ukajengeke, ukafundishwe neno la Mungu, ukajifundishe kuomba. Na Mungu anapozidi kukupatia kushikana na ushirika wengine, atakusaidia na Mungu atakupeleka mbali. Ubarikiwe sana. Jina langu Mchungaji Samora Kitengi, Abundant Life Center, Taveta, Kenya. God bless you until we meet next time. Shalom.